Yeah, niko sawa.
Kwa wanalurambi wote katika constituency mzima tunafanya kazi kubwa sana ya kupeleka wanafunzi kwa shule, na ninaomba watu wangu mkuwe very patient kwa sababu tunataka tusaidie watoto school fees in a systematic way. Tunataka kufanya kazi kwa mpango. Hapo mwanzoni watu wamekuwa tu nisaidie bursary, nipe bursary. Huyu anatuma message, huyu kwa WhatsApp, huyu anatuma mtoto hapa. Sasa unapata unasaidia watu wengi, lakini hakuna mpango, na unapata umesaidia kiwango moja. Yaani for example, unaweza pata pesa zote zimeishia day school ama zingine boarding, upate wa university nao hawajapata. Kwa hivyo tuko very systematic. Chenye ninaomba ni patience, tuko hands on. Kwa sasa hivi nahakikisha kwamba watoto wa form 1, na najua watu wa Lurambi mnaona chenye tunafanya, watoto wa form 1 ambao hawana uwezo from vulnerable poor families, tuna mop wote wote kabisa. Tunahakikisha ya kwamba hakuna mtoto amepata marks na amekaa kule nyumbani. Hata yule alikuwa ameitwa mbali kule na hakuna uwezo, tutamweka kwa darasa. Ile university entry grade tutamsaidia pale pale apate. Kwa hivyo tuko na several stations ambazo tunafanya kazi nazo, schools. Ukiangalia kama Matende Girls, kama Bishop Sulumeti, Kakamega High, ukiangalia mpaka kule Kisango Girls, St. Aquinas, tunataka kuenda hata Indangala Secondary School. We must create excellence kule mwisho, kuhakikisha kwamba watoto wetu hawavuki mipaka zetu kwenda kwa shule jirani. So nataka tu mjue ya kwamba that is stage one yenye ninafanya, kuhakikisha kwamba hawa ambao waliitwa kwa mashule na wamekwama kwa manyumba. Some of these cases, tukiwaonyesha hata video mtashangaa. Some of the houses kwenye tunatoa watoto, umaskini, the biting poverty yenye iko ni ngumu kabisa kabisa kabisa. Watu wanaishi maisha magumu, na mimi ninajua Mungu aliniita kufanya kazi ya watu walio chini. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, na kama kuna mtoto yeyote, kama kuna media is very powerful. Kama juzi nimeona wame highlight mtoto mwingine alienda St Paul Lubinu kujiadmit. Huyo mtoto ni wa Navakholo, sio wetu, si wa Lurambi. Ingawaje alisomea Lurambi, Ebuhai, but anatoka the other side. But tuko tayari kusaidia mtoto. Mtoto hana boundary. Mtoto kama ni mtoto wa Kenya. Kwa hivyo kama kuna mahitaji yoyote, we are open leaders. Mtufikie na tutaweza kuwasaidia. Na nikimalizia ni kwamba tutakuwa na uzinduzi wa bursary forms kwa only watu wa Lurambi. Kama wewe ni mtu wa constituency nyingine, uchukulie kwa hiyo constituency. Hatungelipenda mtu wa Lurambi akose na mtu wa constituency nyingine apate. That's why tuko na register ya voters na tunaangalia kuhakikisha ya kwamba hawa watu ambao wana benefit Lurambi money, because this money is for all constituencies. Hata constituency ingine iko na bursary, si kwamba ni sisi peke yetu tuko nayo. Na finally, jambo lingine, we are in a problem kwa sababu ile pesa tunapata ni kidogo sana na tuko na needs. Ukiweka yote kwa bursary tunazama. Tuko na miradi hizi magorofa mnaona tunajenga, watu wamekopa pesa zao na hao watu wanahitaji kulipwa, ziishe. Nataka by July 2024 nikiingia into the new financial year we launch, But you can imagine took at only 30 million na budget yetu ni 181 allocation yenye tunapewa, yani 4 months to end the financial year hatujapewa hata 30% of the money. So we are in problems, but tutagawa ile kidogo kidogo kuhakikisha kwamba watoto wanasoma, miradi inaendelea, zile machoo ambazo zinataka kufanya shule zifungwe, public health imetoa notice, pia tupate njia ya kuzijenga. So ni hekima ya Mwenyezi Mungu tusaidie hapa. So I pray that Lurambi munipatie support yenu kama kawaida. I am here and we shall deliver.